Habari ndugu wapenzi watazamaji wa vipindi vya Ufugaji Bora TV. Kwa majina naitwa Baraka George Udoba, mimi ni fundi wa Local Cage. Sisi tunatengeneza keji za mbao na pamoja na keji za chuma. Leo unaona tunaonyesha keji ya chuma ambayo tumekwisha tengeneza kwa mteja wetu. Hii ni keji ya kuku 500 na pia katika banda hili tumeweza kutengeneza keji za kuku 1000. Hii ni keji ya kuku 500 na upande wa huku pia tuna keji ya kuku 500. Kwa hiyo nilichokuwa kikubwa nachotaka kukizungumzia ni kuhusia swala la keji ambayo tumeweza kuitengeneza ikiwa na gata mbili, ambazo gata yetu ya mbele na gata ya nyuma, ambazo tunaweza kutumia kwa uhuru kabisa katika swala zima la ulishaji wa kuku zetu. Jambo jingine ambalo nimekuja kulisisitizia katika hizi keji zetu ambazo tunazitengeneza sisi Ufugaji Bora TV, kampuni yetu ina mafundi ambao wamebobea katika swala zima la utengenezaji wa local cage. Ni keji ambazo zinadumu kwa muda mrefu na zipo katika kiwango kizuri na hazisumbui katika swala lolote lile, aidha niwe katika mfumo wa maji au mfumo wa kinyesi au mfumo wa chakula. Ni keji ambazo zinajitosheleza. Sasa tunawashauri wafugaji wetu muweze kuwasiliana nasi tuweze kuwapa elimu namna nzuri ya matumizi ya hizi keji na faida zake kiujumla. Leo nitataja faida kiuchache zaidi. Kutokana na muda nitaelezea faida chache katika keji hii ambayo tumemtengenezea mteja katika manufaa yake. Ni kwa nini tunatengeneza keji kwa ajili ya kufugia kuku? Faida ya kwanza ambayo tunaipata katika swala zima la kufugia kuku ndani ya keji, tukianzia na gata. Hii ni gata yetu ya chakula au ni chombo cha chakula ambacho tunaweza kukitengeneza katika keji. Hiki kinatufaidisha nini na kwa nini tunasema kina faida kubwa kuliko tukifugia chini? Tunapotumia gata ya chakula, maana yake haya matundu ambayo yapo hapa ndiyo yanayotumika kupitisha kichwa cha kuku kuweza kudonoa hiki chakula kinachokuwepo kwenye gata. Sasa faida yake ni ipi? Kwamba kuku hana uwezo wa kukichafua hiki chakula. Tofautisha akiwa chini, maana yake unapomwekea kwenye zile fida za kawaida anaweza kuchafua kile chakula au anaweza akakichafua, idha akakimwaga chini kwenye maranda, hatimaye akaanza kudonoa kile kilichopo chini, na kile kinaweza kaa kimeshachanganyika na baadhi ya bakteria, na ndio chanzo cha kuweza kuambukiza kuku au kuku kuanza kuugua ndani ya banda lako. Sasa hiki chombo kinakuwa salama kabisa, maanake hata ukiwa unaweka chakula kinatumia muda mfupi sana, ambapo tofauti na zile fida zianze kuweka fida moja moja. Hapa utapita na chombo chako utamwaga chakula mpaka mwisho na utaendelea na shughuli zingine za kila siku. Kwa mfugaji ambaye anatumia keji, ni rahisi sana kuweza kufanya kazi zingine tofauti na kuhudumia kuku. Maana yake atakuwa na muda mfupi wa kuhudumia kuku tofauti na mtu ambaye anafugia chini. Kwa mtu anayefugia chini, kwenye system ya maji ataanza kuosha drinka moja moja mpaka drinka nyingine ili kusudi aweze kuweka maji yakiwa safi katika zile drinka. Lakini kwenye system hii ya keji kuna system ambazo ni Nippon system. Hii ni mfumo wa maji ambao tenki yetu iko nje, iko juu pale, ambayo unatia maji, maji yanaenda automatically kwa chombo kimoja kimoja, na hivi vyombo viko automatically, havichafuki ya wala havileti madhara kwa kuku. Maana yake utatia maji pale, alafu utaacha wataendelea kunywa, utatia chakula hapa, utaacha wataendelea kula. Na baada ya hapa sisi hapa tutakuja kuweka bati ya mwanga zile transparent ambazo zinaweza zikatuongezea mwanga katika banda letu, na kitu kingine zinakinga kinyesi ambacho kinatoka floor ya juu kuja floor ya chini. Maana yake ni kwamba kitaishia hapa, kile kinyesi kitadakwa. Kikisha dakwa hichi kinyesi, manake katika usafishaji wake unapotumia hizi bati inakuwa ni rahisi sana. Hizi bati ni za plastiki, hazipati kutu. Hatujaziweka hapa, lakini kwa kipindi kinachofuata tutaziweka ili kuwaelezea zaidi ya hapa. Karibuni sana katika vipindi vyetu vya Ufugaji Bora TV ili tuweze kushare na tuweze kupeana mbinu tofauti tofauti za kuweza kufuga pasipokuwa na hasara, na ili mradi wako ukae vizuri. Yote tutakushauri na namna kupangilia kazi katika miundombinu yako. Karibuni sana Ufugaji Bora TV.